Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, lisemwalo lipo na kama halipo li njiani laja. Mtazamaji, taarifa zimekuwa zikienea kwamba huenda kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akajiunga na serikali ya Rais William Ruto ifikiapo mwaka 2027, na haya yameweza kuonekana wazi wakati ambapo waziri wa usalama wa ndani, namzungumzia Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, amezungumza hii leo kwenye kanisa moja ambapo ameweka wazi kwamba sasa ana imani kwamba mtu ambaye ako na uwezo mkubwa wa kuweza kumwondoa Rais William Ruto mamlakani ni Kalonzo Musyoka, lakini sasa yeye anasema kwamba sasa Wakenya wanafaa kuomba Kalonzo Musyoka na Rais William Ruto kuweza kuja pamoja ili kuweza kushirikiana, ambapo sasa Murkomen kwa kuongea akiwa na kejeli ameweza kumkejeli Kalonzo Musyoka akisema kwamba sasa Kalonzo iwapo anataka kuweza kusaidia jamii yake ni lazima aweze kushirikiana na Rais William Ruto ili kuhakikisha kwamba ifikiapo mwaka 2032 anateuliwa kama rais wa taifa la Kenya, ambapo sasa taarifa hii imeweza kuwaacha Wakenya wengi na maswali chungu nzima iwapo Kalonzo Musyoka ataweza kujiunga na upande wa serikali, ambapo unajua vizuri kwamba itakuwa vigumu sana kwa upande wa upinzani kuweza kumpokeza tikiti ya moja kwa moja kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kuweza kupeperusha bendera ya upande wa upinzani. Hebu tuweze kutazama video hii Kipchumba Murkomen.